What's good everybody, my name is Ricky Kisadala and this is your best and number one YouTube channel, Rick Media. Ni channel pekee ambayo inakupa info zote za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. So kuwa mwanafamilia wa Rick Media kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini baada ya kusubscribe hakikisha kwamba unabonyeza alama ya kengele ambayo inajitokeza baada ya kusubscribe. Yani hapo unakuwa umeturn on notification, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata zile info zote za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Leo tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2018 na kufungulia file kwa kuanza kumchambua bidada Tanasha Donna Oketch maarufu kama Tanasha. Ni moja kati ya warembo ambao wanazungumziwa sana kwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya yeye kuanza kudate na msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz all the way kutoka WCB. Tanasha jina lake halisi kabisa anafahamika kwa jina la Tanasha Donna Oketch, yani hayo ndio majina ambayo official ya Tanasha, lakini kwenye mitandao ya kijamii tumezoea kumuita Tanasha au Tanasha Donna. By the way, kama haufahamu, Tanasha ni mrembo kutoka nchini Kenya ambaye ni mjasiriamali, radio presenter na mwanamitindo. Tanasha amezaliwa na wazazi wenye asili mbili, yani mama yake akiwa ni Muitaliano lakini baba yake akiwa ni Mkenya. Ukimwangalia hata yeye mwenyewe Tanasha anang'aa sana na kangozi fulani hivi amazing, pengine ndio kimemfanya kaka yetu Diamond Platnumz aweze kupagawa na karangi hako. Hata ukiangalia hata nywele zake, ana nywele fulani hivi kali sana, so ni kitu ambaye yani ni msichana fulani ambaye anavutia. By the way, maybe hii inatokana na yeye kuchanganya asili, yani huku Muitaliano huku ni Mkenya. Akiwa na miaka 11 Tanasha alihamishiwa nchini Kenya na kuhamia Ubelgiji kwa ajili ya masomo, na akiwa huko nchini Belgium alikuwa anasomea masomo ya utalii. So Tanasha amesomea utalii japokuwa hajawahi kufanyia kazi swala zima la utalii. Akiwa huko alifanikiwa kushiriki katika mashindano tofauti tofauti ya urembo kama Miss African Belgium, lakini Tanasha alipenda kurejea Kenya ili aweze kuliwakilisha taifa lake la kuzaliwa kwenye mashindano ya urembo ya Miss World. Tanasha anaweza kuongea lugha tano. Yaani ukizungumzia kwenye masuala mazima ya lugha, Tanasha anaongea lugha tano kama zifuatazo: Kiswahili, Kiingereza, Kidachi, Kihispania na Kifaransa. Hizo ndio lugha ambazo Tanasha yuko fluently, yani anaongea hizo lugha bila shaka kabisa. Ukimuongelesha Kiswahili ataongea, ukimuongelesha Kiingereza ataongea, ukimuongelesha Kidachi ataongea, Kihispania, Kifaransa ataongea. Akiwa nchini Kenya amefanikiwa kutimiza ndoto zake za kujiingiza kwenye urembo baada ya kufungua kampuni kubwa sana ambayo inahusika na uzalishaji wa nywele za binadamu ambayo inafahamika kama Foha Luxury Hair. By the way, ni brand kubwa sana ya nywele ambayo inaheshimika sana nchini Kenya na inapendwa na watu wengi sana kutokana na quality pamoja na muonekano tu kwa ujumla wa nywele hizo. Lakini pia Tanasha amefanikiwa kuingia kwenye fani ya utangazaji ambapo mpaka sasa anatangaza kwenye kituo kikubwa cha redio cha NRG kilichopo nchini Kenya. Kama unakumbuka vizuri, Omarion na Diamond Platnumz wameshawahi kufanya interview kwenye redio hiyo. Pengine kwamba kipindi hicho ndio ulikuwa mwanzo wa Tanasha kukutana na Diamond Platnumz. Hatufahamu, hata Diamond mwenyewe hajawahi kufunguka ni lini alikutana na Tanasha au alikutana katika mazingira gani. Tunafahamu kwamba Diamond na Zari the Boss Lady walikutana kwenye ndege, lakini hatufahamu kwamba Diamond na Tanasha wameonana wapi. Lakini kuna uwezekano mkubwa sana wawili hawa walikutana kwenye interview ambapo Tanasha anafanya kazi kwenye kituo kikubwa cha radio cha NRG. By the way, kama haufahamu, NRG ni moja kati ya vituo vikubwa sana vya radio vya nchini Kenya ambavyo vyenyewe vinadili zaidi na entertainment. Ni radio ambayo inasikilizwa sana na vijana, ni radio ya entertainment. So hata Diamond alivyoenda kufanya media tour kule akiwa na Omarion anaweza kufanya interview katika radio hiyo ya NRG iliyopo nchini Kenya. Tukija kwenye upande wa mahusiano, Tanasha Donna alitajwa kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwigizaji kutoka nchini Kenya anayefahamika kwa jina la Nicky Mutuma. Mahusiano ya Tanasha na Nicky hayakudumu kwa muda mrefu sana, yalidumu kama kwa miezi 7 hivi, lakini mwanzoni mwa mwaka 2017 wawili hawa waliachana, na sababu kubwa ikitajwa kwamba wamekuwa wakigombana mara kwa mara, so kila mtu akaamua kwenda na njia yake. Ukicheki Tanasha mwenyewe ni mzuri, hata ukimwangalia mshikaji mwenyewe huyu Nicky Mutuma very handsome, alafu jua naye ni famous, so ni watu fulani ambao hawawezi kama kudumu hivi kutokana na wao kila mtu unajua, mkiwa kwenye mahusiano wote mkiwa na same status, mara nyingi zaidi mnashindwa kudumu kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye anapenda kujiweka chini. So inawezekana kwamba hii ni sababu iliyofanya wawili hao wawe wanagombana mara kwa mara, na hivyo mwanzoni mwaka 2017 kuamua kuachana. We don't know actually.
Baada ya wawili hao kuachana, Tanasha alitajwa kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na star wa muziki kutoka Tanzania Alikiba. Kama unakumbuka vizuri, Tanasha ametokea kwenye video ya Alikiba inayokwenda kwa jina la Nagharamia. Ni ngoma ambayo alifanya na Christian Bella, ni ngoma ya pamoja kati ya Alikiba na Christian Bella. Baada ya kutokea kwenye video hiyo, kwanza kulianza kuvuja kwa picha pamoja na videos mbalimbali zikiwaonyesha wawili hawa katika pozi tata, pozi fulani hivi za kimahusiano, za kimapenzi, za penzi penzi hivi. So watu wakaweka tetesi kwamba wawili hawa maybe wapo katika mahusiano ya kimapenzi, lakini mwenyewe Tanasha alipinga kabisa kwamba hajawahi kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na Alikiba, pamoja na watu kusema maneno mengi sana kwamba yeye ameshatoka na Alikiba, lakini kwa upande wa Tanasha alisema kwamba hajawahi kutoka na Alikiba, na aliweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuprove swala hilo kwamba yeye na Alikiba hawapo katika mahusiano ya kimapenzi kama vile watu ambavyo wamekuwa wakisema. Aliandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram: Kiba na mimi wakati mmoja tulifanya kazi ya video ya muziki, lakini hatujawahi kuwa na mahusiano yoyote. Hicho ndio kitu ambacho alikiandika Tanasha kupitia ukurasa wake wa Instagram, akikanusha zile tetesi kwamba amesha date na Alikiba. Lakini tunamfahamu brother yetu Alikiba bana, so mtu ambaye sio mchezo mchezo kwenye masuala mazima ya mahusiano. Ameshatajwa kudate na wadada kibao tu maarufu hapa Tanzania, hata wa nje ya Tanzania pia. Na ndio maana hata watu walivyoona ukaribu wao kati ya Alikiba na Tanasha wakahisi kwamba tayari Alikiba ameshafanya yake, na lakini nyuma ya pazia kuna watu wana uhakika kabisa kwamba Alikiba alidate na Tanasha, kiasi cha kwamba mpaka sasa hivi ukiangalia kwenye social media sometimes huwa wanamtania Diamond kwamba ana date na ex wa Alikiba. Lakini it's possible by the way, mbona Alikiba alidate na ex wa Diamond Platnumz ambaye ni DC Jokate kwa sasa hivi? It's okay actually, ukiwa kwenye mahusiano na mtu fulani sio maanisha kwamba ukimwacha wewe ndio wenzako hawatompenda. Masuala ya mahusiano tena wanajua wenyewe kwamba wanapata vitu gani. Mnamo mwishoni mwa mwaka 2018 Tanasha ameonekana kuingia kwenye dimbwi zito la mahaba na star wa muziki kutoka Tanzania Diamond Platnumz. Mambo yalianza taratibu kama skendo, lakini tunaona Diamond Platnumz mwenyewe akaanza kujiachia katika tour ya tamasha la Wasafi Festival mkoani Mtwara. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza kumuona Diamond akiwa na Tanasha, na Diamond akati na perform alisema kwamba leo nimekuja na shemeji yenu. Watu wakawa wanauliza shemeji gani, shemeji gani, lakini baadaye kuna picha pamoja na videos zilivuja za backstage zikimuonesha Diamond akiwa na mrembo huyo Tanasha. Lakini pia baada ya tamasha hilo la Wasafi Festival kumalizika mkoani Mtwara, Diamond Platnumz alitumia ukurasa wake wa Instagram kuweza kuposti clip fulani hivi ambavyo vilikuwa inaonyesha kwamba akiwa beach, clip ambazo kuna moja kati ya clip alisema kwamba I love you Tanasha. So watu wakasema kwamba Tanasha yupi ambaye anazungumziwa hapa, huku wengi wakisema kwamba sio Tanasha yule ambaye tunamfahamu wa nchini Kenya. Wengi wakahisi kwamba ni Tanasha mwingine sana, lakini mwenyewe sasa akaona isiwe shida. Tanasha mwenyewe alianza kutumia kurasa yake wa Instagram kuanza kuposti video pamoja na picha mbalimbali akiwa kwenye same location na Diamond Platnumz, lakini pia kuna picha zingine zikaanza kuonekana kabisa kwamba wawili hawa wapo pamoja. So watu wakafikia conclusion kwamba ni kweli wawili hawa wapo katika penzi zito sana kwa sasa hivi. Let's make a long story short, kwa sasa mrembo huyo kutoka Kenya anaingia Tanzania mara kwa mara kuhakikisha anakuwa karibu na mpenzi wake huyo Diamond Platnumz. Tumeshamuona kwenye matamasha mengi sana, Wasafi Festival Mwanza alifika pia, na hii imekuwa surprise sana kwa watu. Watu wengi walikuwa wanatarajia kwamba Diamond Platnumz atatangaza ndoa na Video Vixen Kimnana, ambaye hata mama mzazi wa Diamond Platnumz alikiri kwamba mwanae amekamatwa sana na mrembo huyo, na mpaka mrembo huyo kuamua kujifunza mafunzo ya dini ya Kiislamu kwa ajili ya kujiandaa kwa ndoa. So Diamond Platnumz tunaona sasa hivi ametangaza kwamba atafunga ndoa na Tanasha mnamo mwakani, mwanzoni mwa mwaka 2019. Watu wanasubiri kwa hamu sana kuona kwamba bidada huyu anafunga ndoa na Diamond Platnumz. Watu wanajiuliza, Diamond Platnumz hata ukifanya kile kitu ambacho alikifanya kwa Zari the Boss Lady pamoja na kuzaa naye watoto wawili, lakini Diamond Platnumz alimchiti akaenda kwa Hamissa Mobeto akazaa naye tena, na Hamissa Mobeto hakukaa naye sana. Skendo ya uchawi ikamchafua Hamissa Mobeto, wakazinguana zinguana kwenye mitandao ya kijamii mpaka ikafika stage wakapelekana mahakamani, lakini tunaona wawili hao wakaja kuachana, kila mtu akaendelea na maisha yake. So inawezekana pia Tanasha akapitia mstari ule ule ambao Hamissa Mobeto ameupitia, ambao Jokate ameupitia, ambao Zari the Boss Lady ameupitia, au TANASHA atakuwa ni mwanamke ambaye amepata bahati ya kuolewa na star huyu kutoka nchini Tanzania? Let's keep waiting tuone kama kweli Diamond Platnumz atamuoa bidada huyu. Lakini tunaona siku mbili tatu hizi TANASHA pia ameanza kurudi kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba kwa sasa hivi ameamua kuweka mahusiano yake private, hataki tena kuanika mahusiano yake na star huyo kutoka Tanzania Diamond Platnumz. TANASHA aliposti picha fulani hivi ambayo ina maneno, actually ni picha ya maneno, na picha hii ilikuwa inasema kwamba "D and I have decided to make our relationship private from social media for the moment. Focus on us for now. Focus on our happiness. Focus on our future." Eh? Mambo ya TANASHA hayo. Ndo alichokuwa amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Akamalizia tena, "When the time is right we will go public again." Lakini Diamond Platnumz alitumia pia Insta story yake kusema kwamba yeye masuala ya kuficha mahusiano hayawezi, huo uzungu yeye hawezi, na akaamua kuendelea kuanika zile picha pamoja na videos mbalimbali wakiwa pamoja na bidada huyo TANASHA Donna. Wewe kwa upande wako unahisi TANASHA ni mrembo ambaye anapaswa kudate na Diamond Platnumz? Kwa sababu TANASHA kidogo amekuwa ni mrembo fulani ambaye ni mkali sana, hawezi kuvumilia yale madongo ya social medias, kama tunavyoona kwamba Zari sometimes alikuwa anawajibu, lakini kwa huyu bidada ukiangalia hata clip zake za nyuma, maisha yake ya nyuma huko, ni mtu ambaye amekuwa akiwajibu sana mahaters wake. Yani wewe ukimzungumzia vibaya na kujibu hapo hapo, anaga issue sio kwamba eti nikusubirie sijui baadaye au nifanye nini nikuogope. No, TANASHA huwa hafanyi hivyo, yeye anaanika kabisa, ukimzingua naye anawajibu. Tunaona hata juzi kati hapa amewajibu mahater wanaosema kwamba kuhusiana na umbo lake, kwamba yeye kasema kwamba hata kama umbo langu lipo hivi mimi sijali, as long as Diamond Platnumz amenipenda mimi, haijalishi na maneno yenu mimi siyasikii. Amekuwa akiwajibu mashabiki kwa vijembe mbalimbali kupitia kwenye social networks, kitu ambacho kuna baadhi ya watu pia wamekosoa kwamba TANASHA hapaswi kufanya hivyo. Lakini pia TANASHA ameonekana mwanamke fulani ambaye anazungumziwa sana Tanzania kutokana na style ya mavazi yake. Watu wengi wamekuwa wanasema kwamba ni mwanamke ambaye havai mavazi mazuri, ni mtu ambaye amegombana na blouse, kwa sababu mara nyingi picha za TANASHA ukimwangalia yani juu yuko wazi kabisa, ameficha tu maziwa yake basi, lakini huko juu kwengine kote yuko wazi. Ni maisha yake ambayo by the way ameyazoea, maybe pengine inatokana na yeye kuishi zaidi Ulaya inawezekana, lakini unajua msichana ile date na mtu kutoka Tanzania kidogo, sisi wa Tanzania au sisi wa Afrika kwa ujumla huwa tuna criteria zetu, yani kuna vitu fulani ambavyo msichana lazima awe navyo, angalau kidogo ile ustaarabu wa kuficha mwili wake awe nao. Lakini kwa TANASHA hiyo kidogo imekuwa ni mtihani, na amekuwa ni mtu wa kuanika sana maumbo yake, kitu ambacho Watanzania wengi wamekuwa wakipinga sana na kupinga kwamba Diamond Platnumz kwa nini amedate na huyu msichana. Drop your comment, yupi mwanamke sahihi kwa Diamond Platnumz? Wewe kama shabiki, wewe kama Mtanzania, kati ya Hamissa Mobeto, Zari the Boss Lady au TANASHA Donna? Drop your comment here, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. My name is Ricky Kisalala San. Unaweza kutufollow pia katika mitandao ya kijamii, Instagram kwa jina moja tu Rick Media TZ, Facebook Rick Media TZ, lakini kwa upande wa Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.